Sheria kule anajua iko nyimbo wale wazungu wanaipenda sana, inaitwa Affairs of the Heart, mambo ya moyo. Sasa mambo ya moyo kwenye nyimbo kule imekusudia mambo ya mapenzi na nini, lakini Affairs of the Heart ndo haya aliyotuambia mwalimu hapa kwamba nyoyo hizi kuna iliyo hai, kuna iliyokufa, kuna moyo unaoumwa. Kwa hiyo ukishajua itakusaidia kujijua wewe uko wapi. Alafu ukishajijua uko wapi, inakuwa nusu ya vita umeshashinda. Sasa unapambana sehemu iliyobakia. Haifai kulala na kuamka unaendelea tu bila kujua wewe moyo wako kwenye haya makundi matatu uko wapi. Sasa hii imeungana pia, nilisema wiki iliyopita hotuba ya Maamuru pale kuzungumzia mioyo migumu. Mungu ameieleza kwenye Qur'an, sema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, kisha mioyo yenu imekuwa migumu baada ya hapo imekuwa kama mawe, au ashaddu qaswa, au mioyo imekuwa migumu zaidi kuliko mawe. Kwa sababu yako baadhi ya mawe yanapasuka, kunatoka maji, mengine kunatoka mito, mengine yanaporomoka kwa kumwogopa Mungu. Lakini nyoyo hizi za binadamu huwa zinakuwa ngumu kuliko hapo. Na inaanzaje? Kidogo kidogo, na kidogo kidogo yenyewe vipi? Kwa kuruhusu madhambi ya kuzoee. Yaani anazini mtu siku ya kwanza anakuwa mwoga mwoga, amerudia tena siku ya pili, siku ya tatu, alafu baadaye unasema kawaida tu, hamna lolote. Kwa hiyo hapa majalisi upo unalia, unayumba sana, lakini ukitoka hapa unayo mambo yako. Anakula mtu riba, anadhulumu, unajua kabisa hii haki sio yako, unaanza kidogo kidogo. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza kwamba hizi fitna hizi za kupelekea mwalimu wetu alivyosema moyo uumwe mpaka ufe, anasema huwa zinaanza hudan hudan kalhasir, kama mkeka vile unavyosukwa kipande kwa kipande, kidogo kidogo. Siku ya kwanza unatizama kama bahati mbaya hivi, afu unatoa upesi, unasema astaghfirullah, hatari kabisa. Alafu baadaye unageuka huku na huku, unarudia tena, unatizama, baadaye unarudia tena, baadaye inakuwa kawaida tu bwana, watu wanafanya mangapi, itakuwa mimi kuangalia tu. Ndio inavyokwenda hivyo. Kwa hiyo dawa yake ni kupambana na hiyo hali. Kuna kisa ambacho ndo kinahusu sana siku ile ya Idi, na si wengine inakuwa ndo hotuba yetu pale Maamuri. Unaangalia Nabii Ibrahim, sawa? Mwenyezi Mungu anamsema innahu kana siddiqan nabiyya, huyo alikuwa mtume na ni mkweli na ndo baba wa mitume. Baada ya pale kwenye surati Maryam Mungu anasema tena wadhkur fil kitabi Ismail, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaje kitabuni humu kwenye Qur'ani Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, sio kwamba yeye anasifiwa alikuwa mtu wa ahadi, akiweka anatimiza, na alikuwa mtume. Aya inayofuata Mungu anasema wakana ya'muru ahlahu bisalati wazakati, alafu wakana inda rabbika mardhiya. Bwana huyu alikuwa anaamrisha watu wake kuswali, kutoa zaka, na kwa Mwenyezi Mungu yeye alikuwa ameridhia akaridhiwa. Sawa? Sehemu ya kuzingatia, kuunganisha kule kwenye mioyo iliyokufa. Nabii Ismail Mungu akampa watoto 12. Katika watoto wale 12, wale wengine walipotawanyika, zile koo zao zikawa kama zinaenda zinapotea potea, lakini wawili ndio koo zao zikasimama.
Mmoja akiitwa Nabat au Nabit na mwingine akiitwa Qidar. Nabit, kama kuna watu wanasoma historia watasoma history ya watu wanaitwa Kingdom of Nabateans. Hawa walitoka pale kwa sababu walikuwa wafugaji, wakaamua kusettle ambayo leo ndio inaitwa Jordan, kusini magharibi kwa Jordan, na hapo wakaweka mji wao mkuu, kizungu wanauita Petra, huku Kiarabu wanaitwa Al-Batraya. Pale ndo wakaweka makao makuu yao na wakawa na nguvu, wakatawala kote mpaka kule Israeli, wapi wapi, eneo lote lile wakawa wanatawala mpaka walipokuja kuangushwa na Warumi kwenye karne ya kwanza ya pili. Kizazi cha nani hicho? Nabii Ismail. Qidar wao wakabaki pale Maka, hawakuondoka wao. Sasa angalia kutoka kwa yule Qidar, kutoka kwa Nabii Ismail ukishuka unakuja mpaka kwa Adnan, babu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka kwa mzee Adnani kuja kwa Nabii Ibrahimu huku kumepita mababa 40. Kwa hiyo chukulia kama hizo generation 40 zimepita katikati. Sawa? Kutoka kwa Nabii Ismail, kwa Nabii Ibrahim kuja kwa Nabii Ismail mpaka kufika kwa mzee Adnani wangapi? 40. Ilipofika hapa kwenye 40, watu wale ambao wazazi wao wamesifiwa vile walikuwa tayari wanaabudia masanamu. Na leo Petra ile inafukuliwa na nini, wanakuta walikuwa na miungu yao na nini wanaabudia. Kizazi cha nani? Qidar nao wanasema ndo wale walikuwa pale, na ukitoka kwa mzee Adnan kuja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kati hapa kunapita mababu 21. Sawa, ndo anakuja kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ni kizazi kile, yule mwenyewe kaambiwa kwamba wakana ya'muru ahlahu bisalati wazakati wakana inda rabbihi mardhiya au inda rabbika. Kizazi chake hawa wakati Mtume anakuja wanaabudia masanamu, na walikuwa na lile kubwa linaitwa Hubal. Sawa. Sasa swali la kujiuliza ndo linarudi kwenye mafundisho ya mwalimu. Hapa katikati kulitokea nini? Kilichotokea Mungu anakieleza kule kule, fakhalafu min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya, kwamba kulikuja kizazi baadaye kikaacha mambo ya sala, kikafata matamanio ya nafsi. Ndio ile ile kidogo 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 kidogo, tahamaki wametoka kwenye mstari moja kwa moja. Sasa hiyo ndio changamoto ya sisi kwamba usidharau ile kidogo kidogo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tujiepushe na tabia ya kudharau madhambi, kwa sababu inakwenda mwisho inafunika. Na hawa walianza hivyo. Sasa jiangalie hata wewe kama tayari una familia, unajiuliza hilo swali. Wewe levo yako ya maarifa ya dini unavyojua, ukitizama kwa mtoto wako unadhani kaja sawa na wewe, kakuzidi au yuko chini? Na kama yeye yuko chini, na yeye kwa mtoto wake itakuwaje? Na kwa yule mtoto naye kwa mtoto wake itakuwaje? Pakipita hao mababu 20 au 40, mambo yatakuwaje huko baadaye? Kwa hiyo hayo ndio ya kuzingatia. Mwalimu katuambia moyo unaanza kuumwa alafu unakufa. Na kuumwa ni hivyo kwa kuanza kuzoea madhambi na kuona kawaida. Sisemi kwamba mtu asije, lakini mtu anakuja hapa anafikiri sana na ana kipisi mfukoni, au ana mpango akitoka hapa kuna mtu lazima akamdhulumu. Sasa yani yule nikimpiga saundi atoki. Ndio inaanza taratibu taratibu taratibu, mwisho inakuwa hakuna njia tena. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye nyoyo zilizo hai, na atuwezeshe kama nyoyo zetu zinaumwa tupambane kutoka kwenye maradhi kwa namna ile anayoipenda yeye na kuiridhia.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tuunganisheni na